Msamiati wa wahenga unasema kwamba kila mwamba ngoma huvutia kwake na mcheza kwao hutunzwa, by the way, si unajua.
Uvutia kwake. Sure. Yeah, sure.
So issue ya Kenya na Tanzania, kila mtu amekuwa akijisifia kwa nafasi yake. Tumeona kwenye michuano ya CHAN this year, tumeona kwamba Wakenya walikuwa wanajisifia sana kwamba bana, tumewapiga Morocco na vitu vingine kama hivyo. So Watanzania kwamba hatuwawezi kwenye soka, lakini kuna vitu tofauti tofauti hapa mimi ningependa kuvichambua kwa nafasi moja baada ya nyingine. Hapa kuna issue ya muziki, lakini pia kuna issue ya comedy, lakini pia kuna issue ya content creation, pia kuna issue ya sports, lakini pia kuna issue ya filamu, lakini pia kuna issue ya siasa, lakini pia mwisho kuna issue ya models.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tunaongelea masuala mazima ya mitindo. Kwa moja kwa moja ningependa kuanza ni issue ya muziki. Bwana, ukizungumzia yupi uko mbele na yupi uko nyuma kati ya 255 na 254, kwenye issue ya muziki moja kwa moja, Tanzania tuko mbele ya Kenya, kwamba hawajatupita kwenye muziki.
Okay. Mm.
Tunavyojua muziki umeenda international zaidi ni muziki wa Tanzania kuliko muziki wa Kenya. Lakini kwenye issue ya comedy bana, Tanzania tuko nyuma ya Kenya.
Mhm.
Comedy Kenya wametuzidi kwa nafasi fulani, wametuzidi.
Ah, kwamba comedy wanatuzidi. Da, noma sana.
Ukizingatia kuna comedians ambao tulishawajua before. Kuna comedy jamaa anaitwa Eric Omondi, watu ambao tayari walishakuwa wameenda viral zaidi, mtu kama Tom Daktari, mtu kama Sami Kioko, lakini pia saizi kuna comedians wengine ambao wanaibukia Kenya.
Mm. Yeah, sure. Ndio. Mm.
Pale kuna mtu anaitwa Mokaya, kuna mtu pale anaitwa Jmo Destiny Jingli, by the way, comedians so wametuzidi kwa nafasi fulani, lakini pia sisi tupo, lakini kwa issue ya competition na Kenya bana hatujawazidi kwa chochote kile.
Mm.
Lakini kuna issue ya content creation bana, content creators wamekuwa wengi sana tunaona sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna kama vile Instagram, TikTok na vitu vingine kama hizo hapo.
Mm.
Kenya wametuzidi kwa namna moja au nyingine, lakini pia kuna issue ya sports.
Mm.
Sports bana, unapoongelea sports kuna michezo aina tofauti tofauti, kuna riadha pale, kuna football, kuna netball, lakini general sports bwana, Tanzania tuko mbele ya Kenya.
Mm.
Ya, kwa sababu unajua unaposema sports kwenye kizazi kama hiki hapa zaidi sana tunazungumzia masuala ya football. Lakini kwenye issue ya sports Kenya labda wametuzidi kwenye swala la riadha.
Mm. Mm.
Ya, wale wanariadha labda Kenya wako mbele kidogo.
Yeah. Ndio.
Lakini pia kuna issue ya filamu na movies. Issue ya filamu na movies bana, Kenya kuna namna fulani kwa kipindi kama hiki hapa, Kenya kama wako mbele fulani. Unajua wa wiki kama 4 zilizopita kuna moja kati ya waigizaji au wasanii wa filamu kutoka Kenya anaitwa Diana Luvanda bana, alipata shavu kwenda Nigeria kutengeneza.
Mm. Mm.
Na ukishaongelea filamu za Nigeria kuna kitu kinaitwa Ulaya kuna kitu kinaitwa Nollywood, Hollywood.
Hollywood. Hollywood.
Ile ya India inaitwaje? Bollywood.
Ya India Bollywood.
Sasa unapoongelea Nigeria kwamba kuna kitu kinaitwa Nollywood. Na hiyo ndio issue ya filamu au movies kutoka pale Nigeria. So wasanii wamepata mashavu sana kutoka Kenya kwenda kucheza filamu za Kinigeria hizo kwenye soko la Nollywood. Lakini una issue ya siasa bana. Issue ya siasa ni kama tunagongana kidogo, unajua. Sema tofauti ya siasa ya Kenya na siasa ya Bongo ni kwamba siasa ya Kenya vurugu sana, unajua.
Yeah, sure.
Vitu vingine kama hivyo, lakini Bongo
Si huku kwetu peace, kila kitu peace.
yes, lakini sitaki kuongelea weaknesses za Bongo kwenye siasa.
Yeah.
Kama unavyojua unaweza kukuta kesho ukasikia bwana bwana mbona haonekani, kumbe nimejificha mahali. By the way, kuna issue ya models, lakini pia models, mitindo na vitu vingine kama hivyo, Tanzania tuko mbele kidogo ya Kenya. Lakini pia sasa tunafunga na issue ya Zuchu bana.
Ndio.
Issue ya Zuchu kupingwa sana huko Kenya.
Yeah.
Zuchu siku ya juzi amefanikiwa kutua Kenya kwa ajili ya kuperform kwenye finali za CHAN this year.
Ndio. Sure.
By the way, Wakenya wengi wamekuwa wakitoa mtazamo tofauti tofauti na mitazamo mingi imekuwa ni imeelekezea kwenye negativity zaidi sana.
Mm.
By the way, wamekuwa wakiponda kwa nini finali zichezwe Kenya alafu aitwe Zuchu. Aitwe Zuchu akaperform. Lakini ningependa kusema kwamba aliitwa sio Zuchu peke yake, kuna baadhi ya wasanii wa Kenya wameitwa pale kuperform, lakini pia kuna msanii kutoka Uganda anaitwa Eddie Kenzo, lakini pia kuna msanii kutoka Bongo ndo ambaye Zuchu mwenyewe ameenda kuperform. Lakini pana issue kama okay, I'm going final. By the way, issue kama hiyo hapo bana, Wakenya wasiweze kumind kitu kama hiko, kwa sababu hili ni swala ambalo linagusa East Africa nzima. East Africa kuna nchi zaidi ya 5 ambazo zinaguswa hapo ndani. So Kenya wametumika kama tu ni kama ground ambao bwana tutashiriki sisi kama East Africa tutaungana kwenda kucheza au kwenye finali za CHAN zitachezewa Kenya. So sio swala la kumind, lakini pia ni swala la kutengeneza umoja zaidi. Hicho kitu kina make unit baina ya hizi nchi ambazo ziko East Africa. Nadhani kwamba kwa sababu ya muda right now ningependa kumaliza, na ikitokea tukipata nafasi muda mwingine tena tutazidi kuendelea kuona swala hili limekaaje zaidi. Bwana, mimi ni Uncle Balama, Balama TZ, Balama Tanzania, the King of Vibe, mfalme wa mizuka. This is Mlimani Radio 106.5.
Radio 6.5.
We just going like that.
Noma sana.